Golikipa ambaye amedaka mpaka leo alikuwa kwenye mechi dhidi ya Cameroon na hatimaye wamefuzu kombe la dunia. Husna, bila shaka una furaha zaidi ya sisi Watanzania tulionayo.
Hii furaha sio kwangu mimi tu. Yaani mimi nina furaha, nahisi nimebeba na furaha ya Tanzania pia. Kwa sababu tumecheza, tumepambana kwa ajili ya kuwakilisha Watanzania na tumepambana. Yaani furaha hii ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya Tanzania pia.
Vipi mechi ilikuwaje? Kwanza siku ya leo ilikuwa ni mechi ya marudiano na ni ya mwisho kabisa kwenda katika hatua ambayo mmeenda kwenye kombe la dunia. Haikuwa na pressure kwa upande wenu?
Sisi kiukweli hatukuwa na pressure kwa sababu tayari tulikuwa tuna mtaji wa magoli mingi ugenini. Kwa hiyo yani tulikuwa hatuna pressure, ila sintofahamu tu hapa na pale ambayo imetokea pale ilitaka kutugharimu na kututoa mchezoni. Lakini tunamshukuru Mungu tumepambana, mwisho wa siku tumefanikiwa, tumepata matokeo.
Mmewezaje kumanage hiyo sintofahamu mpaka mmeweza kupata matokeo goli moja si haba pia nyumbani?
Kipindi cha kwanza tuliingia tukiwa na hiyo situation ambayo imetokea pale. Nadhani wewe wenyewe mlikuwa mnaona. Kwa hiyo tulibidi tucheze sana kwa kujilinda ili mradi turudi mchezoni. Na nashukuru kipindi cha pili kila mtu ameona. Tumerudi mchezoni, tumefanya kazi na tumepata matokeo ya ushindi.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa unamhofia sana akikaribia lango lako?
Mimi sikuwa na mchezaji ambaye ninamhofia kwa sababu wao wana masteka na mimi nina mabeki, na mimi nina masteka na wao wana mabeki. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa analingia alichokuwa nacho.
Kitu gani ambacho unapenda kuwaambia Watanzania, serikali pamoja na shirikisho la soka upande zote mbili?
Napenda kuwaambia yani wazidi kutusapoti. Kuna kitu tunaambia Watanzania, kaeni mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja kwenye mpira, sio wa kike sio wa kiume. This family Watanzania.